Katika uwanja wa KMC Young Africans kutakata kwelikweli na ushindi mnono mabao 6-1. Mbele yangu hapa nipo na shabiki wa Simba Boban, habari yako?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama, uheri wa afya kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa sawa.
Ndio. Mtani wako ametakata kwelikweli, ushindi mnono hapo. Ulionaje mchezo?
Kwa kweli mchezo ulikuwa mzuri, lakini vile vile kiufupi inanipa wakati mgumu sana kufikiria kutokana kwamba tayari tuna mchakato mgumu sana kwa kukimbilia mbio za ubingwa, hususan tukimwangalia mpinzani wetu ambaye tunaenda kukutana naye tarehe 8. Inatupa wakati mgumu sana. Kuna muda tunamfikiria kama ni dhaifu sana, lakini kuna muda pia ukimwangalia anaonekana mkorofi mno. Kwa upande wa mwana Simba mimi inaniuma kwa kweli na inanisikitisha kwa sababu inanipa taswira ngumu tena, yani naanza tena kumhesabu kwa sababu kuna muda Yanga anakuwa kama anapotea, alafu kuna muda Yanga anarudi kama tunasema mbona huyo ndio Yanga ndio yule yule. Kwa ananitisha sasa, inafika stage mimi mwenyewe napata wasiwasi, nasema na maana kama performance yale aliyoonyesha leo ndio atakayoonyesha tarehe 8. Kwa kweli inanipa wakati mgumu sana kwa kweli. Yani nasikitika, yani nawaza nifanye mbinu gani ya kumtengua ili kusudi asiwe kama hivi ambavyo alivyo. Inanipa wakati mgumu sana, na ukizingatia sisi slogan yetu ya ubaya ubwela, tunahitaji kucheza mechi zetu na za kwao. Sasa inanipa wakati mgumu sana. Kuna mambo hapa kati wakiyafanya unaona kabisa kwamba Yanga kapotea. Anatupa matumaini sisi wana Simba sasa tunajua kwamba tunaenda kuchukua ubingwa, lakini kuna muda ukimwangalia sisi kama leo KMC unaona kama game ambayo Simba amecheza na Tanzania Prison ilikuwa haina utofauti sana na Yanga ilivyocheza na KMC, lakini unaweza kuona tumeondoka na goli 3, wao wameondoka na goli 6. Kwa hiyo inatupa wakati mgumu sana, unafikiria unasema da, mbona hii Yanga inatutisha sasa? Yaani mbona hii Yanga ambayo kuna muda inakuonesha kama ni dhaifu, mbona kuna muda tena inakuwa hatari. Kwa hiyo kiufupi kama mwana Simba kwa kweli kiufupi inanipa wakati mgumu sana kuifikiria na nawaza namna ya kuicheza mechi ya tarehe 8 ambayo ndio inaenda kunipa taswira kuona ubingwa. Kwa kweli inanipa wakati mgumu sana kiufupi.
Aziz Ki leo hii ameondoka na hat-trick hapa.
Ni kweli na niweze kumpa hongera, ameonyesha kiwango kizuri sana leo uwanjani. Kwa hiyo ni swala pia la kujivunia hata kwake, lakini pia ndo Aziz Ki yule yule ambaye kuna muda anaonekana mbovu na ndo Aziz Ki yule yule ambaye kuna muda anaonekana safi. Sasa nashindwa kuelewa kama mwana Simba nifanye nini mimi ili kuicheza mechi ya tarehe 8, kwa sababu akinifunga mechi ya tarehe 8 itakuwa fedheha kubwa, kwa sababu kashanifunga mara, kashanibluza mara 4, akanibluza tena na mara 5. Kwa kweli itakuwa fedheha sana, na kiwango hiki wanachokionyesha hawa Yanga hawa. Kwa kweli kama Boba ni lazima niongee ukweli, wananitisha sana. Mimi kama Boba ni sina, yani siwezi kuficha udhaifu, lazima niseme ananitisha kwa kweli. Asante sana.
Umemwona Azizi lakini
Azizi nimemuona bwana harusi bwana, ametakata kweli kweli, ni bwana harusi. Bwana harusi hongera bwana, lakini da inaniuma sana bwana shemeji huyu. Yaani kiufupi kama mwana Simba, huyu huyu Aziz Ki tulisema amemalizwa na Mobeto, lakini ndio huyu huyu leo kaondoka na assist. Kwa hiyo kiufupi yani inanipa wakati mgumu sana huyu Azizi. Huyu huyu Aziz Ki huyu. Huyu huyu Aziz Ki ndio tulikuwa tunasema bwana huyu Mobeto kamaliza. Lakini huyu huyu ndo ambaye leo kaondoka na hat-trick. Kwa hiyo kiufupi inanitisha sana. Hawa Yanga kuna muda sasa, yani kuna muda tu tuseme ukweli mashabiki wa Simba, hawa Yanga wanatutisha kwa kweli.
Yanga inawatisha.
Inafika stage kabisa kuna muda tukiona kama dhaifu, lakini kuna muda wanakuja kuonesha uhalisia wao.
Ila nyinyi mnatamba na ubaya ubwela.
Ni kweli tunatamba na ubaya ubwela, lakini hatujasahau ye kupigwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo tunatamba na ubaya ubwela, lakini tukiwaza kwamba tukifungwa tarehe 8 tena ni mara 5. Kwa hiyo kiufupi bado inatupa wakati mgumu sana.
Kwa hiyo unaona tarehe 8 amtoboi.
Kutoboa na kutoboa bado tuna nafasi, bado hatuwezi kusema kwamba tutoboi, lakini sasa yeye ana advantage kubwa kuliko sisi, kwa sababu sisi kiu yetu ni kumfunga, lakini yeye sasa kutufunga yeye hana kiu kama ambao tuliokuwa nao sisi. Kwa kuna muda yeye anaweza kapita humo humo na akapata matokeo. Alafu vile vile tayari endapo inanipa wakati mgumu, endapo tukifika mpaka tarehe 8 bado msimamo uko hivi hivi, utofauti ni wa alama moja. Kwa kweli hiyo game naiona itakuwa yani naona asilimia zitakuwa chache sana kwa upande wa Simba Sports Club. Kama itafika mechi ya tarehe 8 msimamo uko hivi hivi, utofauti ni wa alama moja, naona itakuwa game ngumu sana kwa upande wa Simba. Kwa sababu ujue Yanga kuna muda wao wakiamua kucheza kama kitimu, unaona kabisa namna wanavyopambana, namna wanavyolisakama lango la mpinzani, tofauti na upande wa Simba Sports Club. Kuna muda upande wa Simba Sports Club hata nafasi ambao tungetengeneza magoli mengi, tungescore magoli mengi, unaona kama mfano ninavyokuambia game ya nani Prison ni game ambayo ilikuwa inahitajika Simba aoneshe kiwango kizuri kama hiki ambacho kilikuwa kimeonyeshwa leo. Ni game ambayo ilikuwa ni dhaifu sana kwa Prison kupata matokeo ya magoli mengi, lakini uliona tumeondoka na magoli matatu, sio machache, ni mengi, lakini ukiangalia game ilivyokuwa haina utofauti na game ambavyo ilivyokuwa kati ya Yanga na nani na KMC, lakini unaweza kuona namna ambavyo wamemtafuta kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Kwa hiyo ni kiwango kizuri sana ambao wanaonyesha Young Africans, na pia mimi kama mwana Simba inanipa wakati mgumu sana kwenye mechi ya tarehe 8, kwa sababu sisi ndo tuna kiu zaidi ya matokeo ya tarehe 8 kuliko wao. Na endapo kama tutafika Tarehe 8 matokeo yapo hivi hivi, alama moja ndo tunazidiana, na itakuwa game ngumu sana kwa upande wa Simba Sports Club.
Mtani wako anashinda kwa idadi kubwa ya mabao.
Yaani nikiangalia game za nyuma mwisho, yani tulikuwa tunamzidi sana idadi ya magoli sana Yanga, tulikuwa tunamzidi idadi ya magoli mengi sana, lakini ukija kuangalia ametupita kwa game chache sana. Kwa hiyo pia nadhani pia uongozi wa Simba ukae na wachezaji wao waangalie, kwa sababu unaangalia Ateba anapata nafasi nyingi lakini anashindwa kuscore. Tukiangalia akina Jinchaze wao wanapata nafasi nyingi lakini wanashindwa kuscore kwa wakati. Kwa hiyo kuna muda pia kwa upande wa Young Africans swala la ushambuliaji inabidi tuwape kongole zao. Kifupi anajitahidi kwenye safu ya ushambuliaji, wako vizuri. Yaani kuna muda akilisaka malango, kuna muda akilisaka malango, wanalisakama kweli kweli. Golikipa leo golikipa wa KMC amejitahidi, ameokoa nyingi, lakini kuna muda zimemzidi uwezo. Kwa hiyo pia hiyo ni uimara wa kiwango cha nani? Ni uimara wa safu ya ushambuliaji wa Young Africans.
Mbona kama naogopa sana mtani?
Kabisa. Hapana, siogopi kwa sababu mimi siogopi, ila sasa mimi ndo nina kiu zaidi ya kumfunga mtani. Yeye hana kiu, kashanifunga mara 4. Kwa hiyo yani hata nikimfunga mara 5 bado anakujitetea. Unaona? Yani mimi ndo nina kiu na matokeo, sio Yanga. Yanga yeye kashanifunga mara 4. Kwa hiyo hata akifungwa tarehe 8 bado na kujitetea kuliko mimi. Kwa hiyo mimi bado nina kiu na haya matokeo, alafu sasa haya matokeo ndo yatanipa mwanga wa kuona ubingwa. Kwa hiyo lazima niwe na wasiwasi endapo nikija nikimuona Yanga mbele, nikija kuona Yanga na performance anayoonyesha kama hivyo kumfunga mtu goli 6, kwangu mimi inanipa wakati mgumu sana. Lazima nifikirie hata kama nitatamba, lakini nikijua kwamba mtani ana kiwango kizuri. Sawa.
Muda huo bado hujacheza.
Mimi sijacheza sawa, na lazima pia wajue kwamba wakiongoza wao Simba hajacheza, lakini bado mimi nina wasiwasi.
Una wasiwasi wa nini wewe? Au wewe sio Simba?
Unaona, mimi bado nina wasiwasi na nini? Na game ya tarehe 8, kwa sababu hawa ni watu ambao bado na wao wanautaka ubingwa. Na vile vile wao wanahitaji pia kufikia rekodi ambayo Simba amechukua mara 4, wao hawajafikia hatua hiyo. Kwa hiyo nao wana kiu ya kutaka ubingwa. Alafu wao sasa wenyewe tiketi ya kuchukua ubingwa wana imani ipo mikononi mwa Simba. Na ndio maana wanasema kwamba Simba acheni watambe, pointi 3 wanazo wao. Kwa hiyo pia inatupa wakati mgumu kwamba lazima game ya tarehe 8 itakuwa ngumu. Yaani lazima vovote ile na imani game ya tarehe 8 lazima iwe ngumu, kwa sababu wao ndio wanataka matokeo zaidi kuliko sisi. Na vile vile wao hawana kiu ya kumfunga Simba, yani hawana kiu ya kumfunga Simba zaidi kuliko sisi. Yaani sisi ndio tuna kiu ya kumfunga yeye ili kidogo na sisi tupate namna ya kujigamba, alafu tukimfunga yeye ndio inatupa mwanga wa Simba kuchukua ubingwa.
Stephane Aziz Ki anaweka hat-trick.
Ni kweli.
Na ndoa kesho kutwa.
Kwa hiyo pia kuna kitu ambacho pia hata mashabiki pia katika kuzungumza inabidi pia tuwe tunafikiria, kwa sababu Aziz Ki huyu tulembeza ndio huyu bado anaendelea kuonyesha kiwango kizuri, na ndio huyu huyu ambaye kila siku anachukua tuzo ya man of the match. Kwa hiyo huyu yani kuna muda mimi kama mwana Simba kiufupi napata wasiwasi mno na nitisha kwa kweli. Yani
Kiwango cha Pimpin Kamara.
Na ndoa kesho kutwa.
kwa hiyo pia kuna kitu ambacho pia hata mashabiki pia katika kuzungumza inabidi pia tuwe tunafikiria, kwa sababu Aziz Ki huyu tulembeza ndio huyu bado anaendelea kuonyesha kiwango kizuri, na ndio huyu huyu ambaye kila siku anachukua tuzo ya man of the match. Kwa hiyo huyu yani kuna muda mimi kama mwana Simba kiufupi napata wasiwasi mno na nitisha kwa kweli. Yani.
Kiwango cha Pimpin Kamara.